Sasa huko hivyo pande za Coastal kuna mambo, kuna place fulani naona inaitwa Abdel Nasser Road. Amini usiamini, hiyo mtaa kuna building fulani enye inafaa kudemolishiwa. Unanipata? Lakini hata story haiko hapo. Mahali penye story iko ni ati leo gavana wa Mombasa alikuwa amekaa kupatiana zile madisclaimer zenye zinafaa kukua hiyo building ikibomolewa. Wasi wa Coastal mnanipata, mnajua mahali penye iko. Anasema aje that hiyo building itaangushwa kesho kutoka 6 am na akina nani na akina jeshi. Na kitu yenye anasema ni ati anaambia watu wa Mombasa wakae 1.2 kilometers away, yani kwa hiyo radius yote kusikue na watu. Mbona? Kwa sababu anasema ingawaje hii kulipuka, because anaita mlipuko hiyo bomb, sasa vile itapiga hivyo paa hiyo building ikiangushwa, ingawaje hiyo mlipuko haitafikia watu kwa manyumba zao mahali penye watakuwa, anasema that hiyo sauti itakuwa ni ngori, inaweza haribu mpaka mtu masikio, na pia ile dust yenye itatoka hapo hivyo inaweza ingia kwa mapafu za watu. Na bado anasema that hiyo building ikidunda, tule tumawe tudogo tudogo na pia chuma tunaweza jipata tu hivyo mazee tumeruka tukafika kwako. Sasa anasema that kesho Mangware itakuwa wana confirm wakiwa na wazee wa mtaa that hakuna mtu hata mmoja mwenye itakuwa amebaki mtaani juu ataenda door to door. Na bado anasema mazee ndio ujue ni ngori we watu wa Coast kama kwa karibu na hiyo place inasemekana usijifungie hapo hivyo karibu. Anasema that ndio ujue ni ngori, Coast General Hospital, amini usiamini, huko hivyo pande ya ICU watu mpaka wametolewa, yani ndio ujue ni serious, wanatoa watu wako kwa ICU wawapeleke kwa ICU zenye kwa hospitali zingine. Ndio ujue mpaka ni ngori, kesho hakuna kazi itakuwa inaendelea around hiyo place, sio chuo, sio madrasa, sio mosque, hizo shughuli zote hakuna hata moja yenye msee atakuwa anafanya. Yo wazee bana, mkae rada. Mtoke kijani. Lakini amesema by kesho majioni hivi vitu zitakuwa zishaisha na mrudi mtaani bana.